This is TZ Time Online TV and I'm your girl Dizo Queen, na leo tuko na interview ambayo naamini watu wengi walikuwa wanatamani kuiona hii kutokana na vile vitu vichache ambavyo tulikutana navyo kwenye last interview. Niko na Jasmine, tunaweza tukamuita the Queen kwenye tamthilia pendwa kabisa ya Uhuru ambayo inaonyeshwa Azam 2. Jasi anacheka as usual, yuko hivyo jamani, inabidi tumzoee. Jasi, tunajua kuna vingi sana ambavyo unatakiwa kuongea na Watanzania, lakini kabla ya vyote vile tunaomba tukujue vizuri kiundani. Jasmine kama Jasmine, mpaka tumekuja kukuona kwenye tamthilia ya Uhuru, umeanzia wapi mpaka hapa ulipofikia?
Habari.
Salama.
Mimi naitwa Regina Benjamin Ndimbo.
Okay.
Kwanza mimi ni binti wa Kikristo, si Muislamu. Nimezaliwa Dar es Salaam, Mwananyamala Hospital, nimekulia Mbezi, nimesoma Dar es Salaam. Nilifanya kazi miaka 2 Airtel. Ila mwaka 2017 ndo nilianza kuigiza baada ya kutoka kwenye urembo. Lakini nilishiriki Miss Tanzania 2016 nikaishia kwenye top 10. Kwa hiyo mwaka 2017 ndo nilianza rasmi sanaa hapa Pilipili. Niliunganishwa na anti yangu Elizabeth Twin, yeye ni Bongo Movie. Ndo nikafanikiwa kuanza Uhuru, ndo kazi yangu ya kwanza. Ndo mmemfahamu Jasmine kupitia Uhuru.
Umegusia kwenye swala zima la Miss, naamini kabisa mimi pia ni ndani ya Watanzania au katika Watanzania wote, mimi pia nimekuwa shock kwenye hilo swala. Miss, ilikuwaje Miss? Kwa sababu Jasmine ambaye mnamtazama sasa hivi na ninayeongea naye sasa hivi ana aibu fulani hivi, uliweza vipi kufika katika sehemu hizo?
Niliweza kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu niko mdogo. Nilikuwa natamani siku moja nipande jukwaani, nishiriki umisi, nishike labda niwe Miss Kinondoni au niwe Miss Tanzania. Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu sana.
Turudi kwenye tamthilia ya Uhuru. Ni sehemu gani ambapo wewe unaamini kabisa kila unapojaribu kufanya unarudi nyuma? Yaani kuna ukaugumu fulani au kuna kauzibe fulani ambako unashindwa kukaziba wakati unafanya hiyo tamthilia? Yaani kuna ugumu gani kwenye tamthilia Uhuru ambayo wewe unaona kabisa huu ni ugumu, ila I have to do this kwa sababu tu ndo nafasi niliyopewa?
Kwa kweli mimi sijaona kama kuna ugumu wowote.
Okay.
Hakuna ugumu wowote.
Among of watu wote au characters wote unaofanya nao, nani anakupa changamoto sana kuigiza naye?
Wako wawili, sio mmoja. Mzee Majaliwa. Mzee Majaliwa jamani. Ni mcheshi sana. Yaani kuna muda mnatakiwa muwe serious mnaigiza, lakini unajikuta unacheka, unashindwa kuvumilia. Mwingine ni Bwana Seif. Hao watu ni yani sio rahisi kufanya nao kazi, ni watu wacheshi sana, muda wote wanachekesha. Kwa hiyo inakuwaga ni ngumu sana kufanya nao kazi, lakini una enjoy pia kufanya nao kazi.
Okay, tamthilia Uhuru imekuwa ni tamthilia pendwa sana sasa hivi na inatazamwa na watu wengi sana kupitia Azam, lakini pia nyie kama Pilipili Entertainment, unajua kuna vingi ambavyo umetuandalia. Tukiacha na tamthilia ya Uhuru, vitu gani unafanya nje na sanaa?
Nje ya sanaa jamani, mimi ni makeup artist mzuri sana. Bado sina ofisi, lakini mnaweza mkanifuata kwenye page yangu ya Instagram, mkaweka booking, mkani DM na kufuata popote ulipo.
So makeup artist Jasi, wewe kwenye tamthilia ya Uhuru kama watu tunavyoitazama, kwa sababu naamini wengi wamekujua kupitia tamthilia ya Uhuru, kuna swala zima ambalo kwa sasa limekuwa likizungumziwa mno kuhusiana na mahusiano yako ndani ya tamthilia. Kuna Mr. Fahad, lakini pia kuna mmeo. Nikisema mmeo watu wanamjua. Kuna vitu viwili ambavyo watu wana confuse hapa. Kuna wengine wanaamini sasa hivi unatembea na mumeo kikweli kweli, lakini kuna wengine kwa sababu ya interview ambayo tulishafanyaga wanaamini maneno ambayo alikuwa anasema Fahad yeye kama yeye. Kwa upande wako, maana wewe ndo mlengwa, utuambie sasa kuna ukweli upi kati ya Fahad au huyu mumeo?
Kwa kweli hamna ukweli wowote na sina comment yote kuhusu hilo.
Okay.
Sina comment.
Ukitolewa kwenye nafasi ambayo umepewa, yani kwenye character ambayo umepewa wewe kama wewe, character gani nyingine ambayo unaweza kucheza? Kwa sababu tunajua character uliopewa ni character ya kuonewa sana, character ya mke ambaye Anapelekeshwa, unajua ni vitu vyako, mali zako, lakini bado unapelekeshwa. Tukikutoa kwenye ile character ya upole kabisa, Jasmine huyu tunaweza tukamweka kwenye character gani?
Napenda kusema kwamba naweza nikakaa kwenye karakta yote, kwa sababu wakati naanza sikutegemea kama naweza nikaiweza hii karakta nikaicheza vizuri mpaka watu wanamfahamu Jasmine ni mpole, watu wanahisi kweli mimi ni mpole. Kwa hiyo kwa vile najifunza, yani ni karakta yote ambayo nitaweza kupewa naweza nikaifanya.
Mpaka sasa umeshapata mafanikio gani ever since 2017 ulipoingia hapa mpaka sasa hivi 2019?
Kwa kweli mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi kupitia Uhuru, mafanikio ni mengi. Kwa kweli nimepata kazi zingine zitakuja huko mbele mtaziona kupitia Uhuru. Ya, nimepata marafiki, nimepata ndugu. Yaani nimepata vitu vingi sana kupitia Uhuru.
Jasmine, mimi nakujua kama Jasmine, lakini Watanzania pia nao wanakujua kama Jasmine. Ila Jasmine mwenyewe kabisa akikaa kwenye karakta yake, sio ya uigizaji, ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli
Ukitoa kwenye sanaa, ni nini kingine ambacho unaweza au unakipenda? Tukitoa kwenye sanaa.
ukitoka kwenye sanaa,
Yes.
mimi napenda kula sana.
Unapenda kula? Guys, do you hear this? Anapenda kula. Which kind of food?
Chakula cha aina yoyote napenda sana kula. Kwa mtu anayenifahamu anaweza akakataa kwa hili, napenda sana kula.
Nakuuliza swali hili alafu tunarudi kwenye silly question tumalize, maana muda wetu ni mchache sana na tuna mengi ya kuongea na wewe. Tamthilia nzima ya Uhuru, najua kuna wengi sana, lakini karakta gani tukimtoa Bwana Sefu, tukimtoa na Ibrahim, is it Ibrahim? Bwana Sefu, na tukimtoa Bwana Sefu anayekuchekesha sana na mzee nani? Na mzee Majaliwa. Ni karakta gani ambaye wewe ukimuona tu unasema like, ah, hey, huyu mimi namuelewa sana yani?
Judith.
Kwa sababu dada yako mule.
Hapana, sio kwa sababu dada yangu. Judith ni msichana mwenye kipaji kikubwa sana. Anajua anachokifanya. Kwa hiyo namkubali sana.
Watanzania wanaamini tamthilia ya Uhuru ni tamthilia fulani hivi ambayo imewabana somehow. Kuna ule udini sana, kuna ile kuwekwa matabaka, kuna ile hali ya kuwafanya muonekane yani kama mna umimi fulani hivi ndani yake. Unawaambiaje Watanzania?
Hapana, si tamthilia ambayo imetubana, kwa sababu haya ni maisha ya kawaida, maisha ya kila siku. Tunachokifanya ni uhalisia, hivi vitu vinatokea. Na kwa kweli tuna enjoy tunachokifanya kwa sababu tunafikisha ujumbe sehemu husika. Unaweza ukafika sehemu mtu anakuambia hii story mmenitungia mimi. Yaani ni vitu ambavyo kila siku vinatokea, kwa hiyo.
This is TZ Time Online TV and trust me nikikwambia silly question ni maswali ambayo wengi wanayapenda na wengine wanayaogopa sana. So it's time for the silly question. Maswali fulani hivi ambayo unaweza ukanijibu, unaweza usinijibu pia. Nini unapenda the most? Achana na chakula ulivyoniambia unapenda chakula, lakini kwenye maisha yako tu, yani hicho kitu unakipenda ni asubuhi mpaka jioni, huwezi kuacha kukifanya every day. Kikutoa kwenye chakula. I guess jibu ni kucheka. See? Jibu ni kucheka. Swali la pili. That's the silly question guys. Swali la pili. Kuanzia asubuhi mpaka jioni unavyotoka nyumbani kwenu unakuja kazini, ni mtu gani ambaye huwezi kukwepa kumuona?
Dada zangu. Dada zangu Leylat na Helen. Maana tunakaa nyumba moja. Yaani ukiamka unamuona huyu hapa, ukipita unamuona huyu hapa. Ndio watu ambao siwezi kuwakopa kuwaona. Kila siku tunaonana nao.
Okay. Umesema wewe ni Mkristo kama ulivyosema. Haya ni silly question. Kuna Bwana Hemedi anajiita Jesus cousin. Wewe unalichukuliaje hili jina?
Kwa kweli hizo habari mbona sijawahi kuzisikia, ndio maana nasikia kwako.
Like serious? Jesus cousin. Meno yako mazuri sana. Unapiga mswaki mara ngapi kwa siku? Ajilamba.
Napiga mswaki asubuhi, mchana na jioni.
Jasi muongo.
Au kwenye pochi.
Ukitembea barabarani, silly question, we almost there. Ukitembea barabarani wakati unakuja kazini, ni watu wa aina gani upendi kukutana nao? Yaani ukikutana nao unashikwa na hasira. Like ukiniuliza mimi, wale watu wanaotufanyaga mimi huwa siwapendi.
Wewe upande wako watu wa aina gani ambao huwapendi? Yaani ikitokea umemuona au akikufanyia kitu unajikuta unakasirika tu. Hujai kukutana naye.
Hata kama nikutana nao sio kosa lao. Wanaona, wanatamani, ndio maana wanafanya.
That's what I like the most.
Ni shida yao, mimi
Okay. Wewe ulisema kwamba ulishawahi kupitia umisi. Which kind of shoes unapenda kuvaa?
napenda sendo.
Unapenda sandals.
Hapa nimevaa sendo zangu.
Okay. Juicy sandals. Yes, beautiful one. Nguo zako OG au ni kule kwa kina mwenzangu na mimi?
Nategemea, lakini sana sana napenda mtumba.
Swali la mwisho ili tuweze kumaliza kabisa. Dini yako ni Mkristo, lakini mavazi yako mara nyingi tunapokuona ni Kiislamu. Tuambie kuhusu hilo.
Yaani nimetokea kupenda haya mavazi tangu niko mdogo.
Okay.
Napenda kuvaa hivi, kujistiri. Ni mavazi ambayo nikivaa mwenyewe najisikia vizuri, najisikia amani.
Okay.
Najua nimependeza.
Okay. Ila hutaki kubadilisha dini.
No comment.
Mimi naitwa Dizzy Queen and this is TZ Time Online TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu TZ Time Online TV. Tulikuwa na mrembo hapa anaitwa Jasmine. Dada fulani hivi analia sana kwenye Uhuru, lakini trust me nikikwambia anapenda kucheka ile mbaya. Bwana, hatuna mengi ya kuongea. Tulikuwa na Jasmine and as you see ametupa vile ambavyo tulikuwa tunatakiwa kuvipata. Next utapata kutokea TZ Time Online TV. Don't forget to subscribe our YouTube channel TZ Time Online TV. I'm your girl, Dizzy Queen.